Ida,
Usiku wamenyamaza,
naona umeongeza mwanachama mpya.
miti inavuta pumzi. Jivu ya babu anaita majina hatuyajui, kelele za ndege zinakata hewa. Usiku wamenyamaza, miti inavuta pumzi, mkia wa jua,
Glory! Glory!
vumbi la roho linainuka. Nabii Etutu asimama peke yake, michanga mwekundu chini ya miguu, macho yake moto mweusi.
Ulijifanya mjanja. Sasa leo nakuua.
Glory! Nini mwanangu?
Mama, nimetoa ndoto mbaya sana.
Usingizi wa mchana huu. Glory mlalavi wewe. Kuna mijinamizi mchana huu. Pole. Pole mwanangu. Haya, ngoja nikuletee maji.
KDB, wala usiniogope. Nimekuja kwa amani. Nikutazama wewe ni kijana mdogo sana, lakini vitu ambavyo unavifanya vinaishangaza dunia. Wizi unakusaidia kitu gani?
Hapa duniani kila mtu ana kazi yake ambayo alioichagua. Mimi nimechagua kuwa mwizi kama ulivyochagua kuvaa hiyo minguo yako meupe na kutokea tokea watu.
Najua hujatambua unaongea na mtu wa namna gani. Ulimwibia yule dada pochi lake na ukazani umemkomoa, lakini yule dada laiti angekuitia kelele za wizi pale, sidhani kama ungekuwa hai. Unaongea na mimi kama mtu wa kawaida, lakini mimi sio mtu wa kawaida kama unavyonifikiria. KDB, nakuonea huruma sana. Bwana mdogo, hemu achana hii biashara ya wizi. Tangia umeanza kuiba umepata faida gani?
Eh bwana, si bwana mchungaji, si bwana nabii. Wewe fanya mambo yako bwana. Wewe niache mimi na wizi wangu. Wewe endelea na kazi yako, sio ya unabii, sio ya ushirikina, sio hata sikuelewi, ueleweki kwanza. Kama unataka kitu, kaa hapo nimalizie kutoa, tuvute.
Mbona unaongea vitu vya kipuzi ambavyo haviniingia hata katika akili yangu? Mimi nimekuja kuelimisha dunia na nimekuja kuelimisha binadamu ambao wanaishi katika hii dunia. Kama maneno yangu ukiyasikiliza vizuri, nadhani yatakuwa na faida kwako. Leo ungekuwa marehemu, ungeipatia mzigo mkubwa sana familia yako. Unachoma moto hapa duniani na mbinguni unaenda kuchoma moto. Wanasema asiyefunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu.
Bora kaondoka tu, alikuwa anarusha steam. Watu wengine bwana. Tia acha wizi, acha wizi. Mbona anavaa minguo yake meupe anazunguka zunguka mtaani na watu wamuulize.
Usiku wamenyamaza,
Vida,
Abeba.
nimekuletea msaidizi wako Sekelage. Huyu ndio mtafanya naye kazi na hakuna mtu yoyote atakao wazuia. Si umenielewa? Na nenda naye taratibu taratibu mpaka siku yeye mwenyewe anajiongoza. Hata wewe uko kwenye majukumu mengine. Si umenielewa? Ndio. Kwa hiyo sasa utakuwa naye, mtafanya kazi. Nimeshakwambia hakuna kiumbe yoyote atakaowazuia. Sawa?
Nimekuelewa baba.
Na pia baba, nikushukuru kwa kuniletea Sekelage. Nimefurahi sana maana kuna wakati nilikata tamaa kabisa ya kufanya hii biashara. Lakini kwa sasa ninakuahidi babangu, nitafanya kazi kwa akili zangu zote. Nitafanya kazi kama ulivyonielekeza. Nitafanya kazi mpaka shetani mwenyewe atakaa chini ajifunze kupitia mimi. Nitafanya kazi mpaka dunia inishangae mimi ni nani. Na kuahidi babangu, nitafanya kazi na nitamuelekeza na yeye atajua atakuwa kama mimi.
Sasa mkabidhi uniform za kazi Sekelage.
Unazama pole, vumbi la roho linainuka. Nabii yetu tuasimama peke yake, mchanga mwekundu chini ya miguu, macho yake moto mweusi, mauti akisubiri tukio. Anachora duara kwa majivu ya babu, anaita majina hatuyajui. Kelele za ndege zinakata hewa, hata upepo unasimama kusikia pole. Vumbi la roho linainuka.
Bi mkubwa nyie simu yenyewe hapokei. Wewe mama! Muda muda muda. Mama nyie mpaka sasa hivi hatokei, simuoni. Nashapata dakika 2 dakika 10, sasa hivi naenda dakika 15 mama nyie hatokei. Mama nyie hatokei bwana, mimi na sifa zangu sasa hivi bwana. Muda wote anakaa tu muda wote.
We mama, we toka tuondoke muda.
Naje mama.
Mbona unakuwa utoki sasa muda? Bodaboda anapiga simu hapa karibu mara tatu na nashindwa hata kupokea. Eh? Hutoki kuna unafanya nini haya? Hiyo kliniki ya kwetu. Muda ushaenda sana huu jamani. Toka twende.
Nakuja.
Ninachoka.
Yaani mama nimechoka.
Sasa umechoka nini? Hana sauti uko nani uko unafanya nini?
Hivi mama huyu bodaboda ameshakuja au ndo tunasumbuana tu?
Jamani. Sisi ndio tumpigia simu aje tufuate. Kwa hiyo yupo nje hapo anatusubiri. Nakwambia kashapiga simu hapo mara hizo mara tatu. Nashindwa kupokea, wewe umeganda uko nani hutoki?
Oh.
Twende.
Basi twende matumwai tu.
Eh? Wewe bodaboda naye kishaondoka. Hii yote kwa sababu yako wewe.
Mama mbona unanilaumu mimi? Mimi nimefanyaje?
Unajiandaa masaa kibao, utoka unajiandaa kitu gani?
Mama si tulikuwa wote humo ndani.
Mimi nimejiandaa mapema, niko nakusubiri wewe tu.
Kiukweli mama apigia bodaboda mwingine.
Mimi tena. Bodaboda mwingine. Aha. Mama, siku moja moja unafanya mazoezi. Mazoezi nayo ni muhimu kwa mama mjamzito. Tupige mdogo mdogo mwanangu. Sawa mama? Twende.
Mama nimechoka. Yaani siwezi kutembea ninavyokuambia hapa hivi nimechoka. Yaani laiti ningekupa ili tumbo langu mama ungenielewa.
Mimi mgeni na mimba. Enzi zetu wenzenu tunatembea maili 2 unatafuta huko kliniki iliko. Hata nyinyi hapa na pale tu boda boda. Hebu twende tufanye mazoezi, twende.
Tuko tayari.
Sasa mwanangu, mwenyewe hali halisi ya kule kliniki umeiona. Hii kazi kila siku mimi kutimuliwa timuliwa na pewa maneno ya kalani nishachoka. Sawa mama? Unatakiwa kliniki unatakiwa uende wewe na mumeo. Mimi nimepiga simu wewe, simu zangu sasa hivi mpaka imefikia mahali hapokei. Sasa kazi kwako wewe. Mkonvinsi mumeo aje tangazo siku hiyo moja, akapime tu afya. Wewe ushapima. Kwa hiyo mtakiwa wote mjulikane afya zenu mamangu. Eh?
Kama vile nakuja natimuliwa, naambiwa, naongelewa maneno vichafu, vinesi vinye vidogo vidogo. Kama vijazaliwa na wazazi vile. Nimeshachoka.
Kiukweli mama, mimi mwenyewe nimechoka. Yaani hadi sasa hivi mimi naona aibu. Yaani kila siku kila siku tunakuwa tunadanganya mama. Yaani mpaka hadi wakati mwingine nikienda kliniki nakuwa naona aibu. Nampigia simu mume wangu, naongea naye vizuri ananikubalia. Alafu baadaye atimize.
Au mimba sio ya mwanangu.
We mama wewe.
Maki mwanangu mwenyewe namjua mimi mjanja mjanja.
Kwa mama unamaanisha nini? Kwa unamaanisha mimi nilikuwa sijatulia?
Nafikia mahali mimi nachoka sasa. Sasa kwa nini aje? Kwa nini aje? Nakwambia sasa hivi. Jitahidi umpigie simu huyo mmeo aje. Kama hata kuja bwana mimi sielewi. Tambua kwamba kliniki ijayo mimi sinyanyui huu mguu wangu kwenda kokote. Habari ndio hiyo.
Mdogo wangu, najua ni mwanachama mpya katika chama chetu, ila nataka nikutoe wasiwasi. Usiogope wala usiwe na hofu, utazoea tu, mbona ni vitu vya kawaida hivi, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa dada, lakini wakati tulivyokuwa juu kuna sehemu tulipita usafiri wetu ukawa unasuasua sana, yaani mpaka nikahisi kama tunataka kudondoka.
Hata mimi niliona hilo mdogo wangu, ila ile sehemu tuliyopita ni mbaya sana, ni sehemu ya bulldozer. Hata mimi mzoefu, huwezi amini, kuna wakati nilikuwa na wasiwasi sana, lakini sio kitu cha kuogopesha sana, kwa sababu mara nyingi sana tukipita lile eneo lazima kunakuwa kuna misukosuko mingi sana, ila kulingana na uzoefu wangu najitahidi sana tunapita na tunafika salama.
Sawa dada, nimekuelewa, haina shida.
Vida, naona umeongeza mwanachama mpya. Nilikushauri uachane na hii biashara, lakini hukutaka kunisikia. Umejaribu kumshauri mdogo wako aendelee na hii biashara ya kichawi, lakini mdogo wako amekataa kata kata. Sasa basi, unachokitafuta utakipata. Haijulikani leo wala kesho.
Dada!
Acha mapepe mdogo wangu, tulia, tulia, tulia. Nisikilize mimi, tulia. Acha mapepe mdogo wangu. Ndio kwanza kazi inaanza.